Karibu sana tuzungumze yale ya kimichezo na burudani. Mimi niko hapa kwa ajili ya kukupasha na kukuhabarisha matukio mbalimbali ya kimichezo na burudani. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Mnandi Eli,
Namshukuru Mungu niko salama kama kawaida, sijui kwa upande wako.
uzima upo lakini Simba Sports inasemaje huko?
Simba Sports sasa hivi mboga moto, ugali moto na maji pia ya moto.
Eh? Ah.
Kama wewe upendi maji basi kaa pembeni na Simba.
Eh?
Sasa kuna wengine hawana urafiki na maji ya moto.
Ah ah.
Wao maji yao ya baridi. Kwa hiyo ukishazoea maji ya baridi katafuta sehemu ambayo inakufaa. Huku Msimbazi kila kitu cha moto sasa hizi.
Bwana, nianzie hapa bwana, usajili msimu huu dirisha kubwa. Mnyama Simba Lunyasi tayari ameshaanza kuonesha makucha yake kuelekea kwa msimu ujao. Kevin Nashon chaguo namba 1 kwa upande wa Simba Sports Club tayari wameshamtambulisha.
Ya Simba wameanza utambulisho kwa wachezaji wa ndani na ni utaratibu wetu. Hata msimu uliopita tulifanya hivyo. Kwa hiyo naamini binafsi tunaanza va nyumbani kwanza, baada hapo tunaenda kumalizia mchuzi kati kwa wale forena. Kwa hiyo binafsi niwapongeze viongozi, nipongeze benchi la ufundi kwa kwenda kupendekeza maingizo ya wachezaji ambao wanaenda kuziba mapengo, kwenda kujazia nyama ili msimu ujao tunahakikisha tunaenda kutimiza malengo yetu ambayo tumejiwekea msimu huu. Maswali ya mwaka robo, hatutaki kuishia robo. Malengo yetu makubwa, kituo cha kwanza ni semi final. Tukitoka semi final tunakwenda final na kwenda kuchukua ubingwa. Ubingwa wa Afrika mwaka huu unakuja kwenye ardhi ya Tanzania.
Ubingwa wa Afrika kwa timu gani sasa?
Kwenye ardhi ya Tanzania.
Simba Sports Club au Young Africa?
Simba Sports. Kwani rais ambaye tunamtaja sasa hivi yuko mbele ya haki, alisemaje? Alitoa kauli gani? Alisema timu ya kwanza ambayo italeta ubingwa wa Afrika itakuwa timu gani? Si ametaja Simba Sports. Na hiyo kauli yake msimu huu sasa ndio tunaenda kuijibu kwa vitendo. Kauli ya Dr. John Pombe Magufuli tunamtaja huko alipo, Mwenyezi Mungu amrehemu, ameendelee kumpa sehemu iliyokuwa sahihi. Mwaka huu kauli yake bado tunaishi naye, bado tunayo, msimu huu ndo tunatimiza ile kauli yake. Ubingwa wa Afrika msimu huu Msimbazi. Simba sababu Simba misimu yake yote toka 2018. Simba huwa kila msimu ukiisha Simba anauza wachezaji. Lakini uliza msimu Simba kamuuza mchezaji gani? Tegemezi ambaye kamsababisha akachukua kombe la CRDB, tumechukua kombe la Muungano. Wachezaji wote tumebaki nao. Maana hii ni ishara njema ya Simba msimu huu kwenda kurudisha mataji ambaye tumeyapoteza. Tumelikosa kombe letu la ligi, tumelikosa chupu chupu kwa sababu watu wameingia nyumba nyeupe, lakini naamini msimu unaokuja huu ambao unaanza mwezi wa 8, kombe la ligi linarudi kabatini, kombe la FA tena tutaweka kabatini, na ngao ya jamii ambayo tumepoteza msimu uliopita dhidi ya watani wetu inarudi tena kabatini, na kombe la Afrika mjiandae, ambaye tunaenda kukutana nao huko. Tumejipanga. El Hilal Tripoli mlimsajili Mabululu bilioni 4.5, tukawakanda chuma tatu pale, mkasahau mpaka njia ya kupita kutokea Terminal 3. Mwaka huu tunaona mnaweka kama bilioni 14, bilioni 12, bilioni 8. Hata mkimsajili mtu bilioni 50 msikutane na Simba. Hiyo hela yenu mtaipoteza Benjamin Mkapa. Ni bora wakutane na timu nyingine ili wasikutane na Simba Sports.
Nathaniel Chilambo jina jingine linatajwa ndani ya viunga vya Simba Sports Club. Mnaitoa kwa Azam FC, mnaileta kwenye mitaa ya unyama unyamani.
Ndio sehemu ambaye bora na ndio sehemu ambaye unakuja kuosha nyota, kwa sababu binafsi ukimwangalia Aishi Salum Manula alikuja kuwa golikipa bora mfululizo ndani ya misimu minne akiwa Simba Sports. Hakupata heshima hiyo alivyokuwa kule, lakini alivyokuja huku amepata heshima hiyo mwanzo mwisho. Kumbukumbu yangu kule alikuwa golikipa bora kama sikosei msimu mmoja, lakini alivyokuja Simba akawa na muendelezo sasa, golikipa bora, golikipa bora, na mpaka leo angeendelea kutulia na kuacha tamaa za hapa na pale. Aishi Manula angeendelea kuwa golikipa bora, angeendelea kuwa Tanzania 1, angeimbwa na kuimbwa kwa sababu umri wake bado unamruhusu kucheza. Kwa hiyo naamini kwamba Chilambo akija Simba Sports, naamini ni sehemu yeye ya kuosha nyota. Naamini unaweza kumuona msimu ujao akaenda barani Ulaya, sio kwenda kucheza kwenye bara hili hili la Afrika. Sema lengo letu vijana wote tunataka tuwapeleke barani Ulaya.
Kwani kuna watu wanawachukua vijana wanawalindukiza kwenye timu zao?
Wanawalindikiza, baada hapo wanawatelekeza, wajua hata wanaelekea wapi.
Mbona kama umegusa hivi, Young Africans wamemchukua Chuga Boy ndani ya viunga vya Young Africans.
Huyo Chuga Boy muda wote na wakati wote anaweza akarejea kule kule alikotoka. Kwa sababu naamini Chuga Boy hakuna kitu chochote kikubwa alichokifanya kwenye ligi ya Tanzania zaidi ya kumuona kwenye mchezo dhidi ya watani zetu pale mchini pale mkoani Arusha, akienda akiwakosa kosa, akifanya save karibia tatu Djigui Diarra ndio zilizomsababisha wao msajili yule Chuga, sio kitu kingine. Juma Abushiri kasajiliwa kwa sababu ya zile save za Diarra. Alimkosa kosa kwenye ule mchezo na alikuwa anapambania timu yake kwa sababu timu ilikuwa inapambania kwenda kushuka daraja, ilikuwa kwenye danger zone, na ndio maana alionekana kama mchezaji bora. Lakini ukiangalia sisi kuna watu wanaitwa kina Chobwedo, muda wote wanatambulishwa Simba Sports, ni watu ambao wamesumbua vilabu vyote vitatu. Wamesumbua Simba, wamesumbua nyuma kwenye mwiko, wamemsumbua Azam kapigwa chuma 4 pale. Lakini binafsi sisi kama Simba Sports tunaenda kusajili wachezaji ambao tunaona hawa wataenda kutusevu na hawa wataenda kujitengenezea status yao ya maisha nje ya bara la Afrika. Hao ndio malengo yetu makubwa. Chobwedo unaweza kumuona umri mkubwa, kichwa tu kikubwa, ukimwangalia muda wote ananyoa dongo, lakini ni kijana wa miaka 12.
Mbona kama mmeamua kutoa siri tena mpaka Chobwedo?
Chobwedo ndani. Sasa msimu huu yani umeshaambiwa mboga moto, maji ya moto na ugali wa moto. Kama upendi maji ya moto na kitu chochote cha moto, kaa mbali na watoto, kaa mbali na Simba Sports. Hii ni hatari msimu huu. Mimi niwaambie tu wana Simba, andaa pesa yako sasa hivi. Tarehe 1 imeshatangazwa mwezi wa 8, uzinduzi rasmi wa jezi mpya.
Mtoko wa ubingwa, yani ukinunua jezi ya Simba msimu huu iliyotengenezwa na Diadora ambaye sponsor wetu Jayrutty, manake wewe umeshachangia ubingwa wa Afrika. Yani ukinunua jezi tayari umeshachangia ubingwa wa Afrika, unakuja Msimbazi. Kwa hiyo mapema nunua jezi yako, ogopa matapeli, usilanguliwe. Kuna watu jezi wanazo wameziandaa kwenye makabati yao, wanasubiri zitambulishwe wakauze jezi zao za shilingi 10,000 10,000. Ukinunua jezi 10,000 hiyo KTM umepigwa. Jezi OG 45,000. Andaa hela yako, nunua jezi 45,000. Watani zetu msimu uliopita ile first tunatambulisha jezi hii hapa mpaka sasa hivi haijachuja. Hii unaiona hii trailer tu. Picha ndo msimu huu. Wameingia sokoni mara hizi kiwandani. Wamerudi mara mbili kutengeneza jezi. Je, msimu huu unaambiwa jezi ni mara tatu ya msimu huu ambao umeisha. Itakuwaje hiyo jezi? Naamini wataingia sokoni mara tatu. Watatoa, wataiona mbovu, watatoa nyingine mbovu, watatoa nyingine mbovu msimu huu. Ndio maana wamekaa kimya, maana wanavujishaga jezi ya Simba mara wameipiga chini, sisi sebuleni, sijui chooni. Msimu huu maana imepigwa wapi? Wanahangaika sasa hivi kwa sababu jezi ya Simba ni kali. Hata ukivujisha bado inaiti. Huwezi kuinadi na huwezi kuichafua wala kuinajisi. Kwa hiyo naamini wana Simba, andaeni hela yenu mapema. Huo mtoko wa Jayrutty ni hatari, usipime msimu huu. Twende Ngorongoro kule kwenda kuzindua hamasa za Simba Wiki.
Bwana, haikuishia hapo. Bodi ya ligi leo kwenye ratiba, upangaji wa ratiba, klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Young Africans zitacheza rasmi mwezi wa 10.
Ya, mimi naona kwamba umetuchelewesha mwezi wa 10 mbali sana. Tukimaliza tarehe 12 ikiwezekana mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu tukutane na watani. Kwa sababu gari ishawaka. Sisi mwaka huu hatuna pre-season. Sisi mwaka huu tunaenda kwenye mashindano. Sawa, tunaendaga tunacheza na vitimu vya vieleweki eleweki, tunarudi hapa tunaanza kustruggle, lakini msimu huu moja kwa moja tunaenda kwenye mashindano ya Kagame hapo Kigali Rwanda. Tukirudi na hapo kituo kinachofuata Simba Day. Tamasha kubwa kabisa, kilele cha miaka 90 ya Simba Sports. Na mimi nakuibia za ndani, msimu huu haitotoka timu kutoka kwenye bara hili la Afrika. Miaka 90 ya Simba inakuwa ni miaka 90 ya kipekee. Sawa? So wao wameweka vinamba namba kwenye jezi, tunaleta timu kutoka nje ya bara la Afrika. Sawa? Iwe Spain, sawa, iwe bara la Asia, iwe bara la Ulaya, timu inayotoka haitoki kwenye bara la Afrika. Sisi tunatoka timu kutoka mbele huko. Haiwezekani kwamba miaka 90 tukawa tunaidumisha miaka 90 kiolela olela. Kwa hiyo mwana Simba, huwezi kuja kuishabikia Simba, ukazi kuja Simba Day kuona tamasha la kibabe na timu kutoka nje, ukaja na jezi yako ya zamani. Ogopa matapeli, nunua jezi mpya ili uje kumuona mnyama akicheza na Barcelona, mnyama akicheza na Bayern au akicheza na Arsenal wa ndugu zetu. Inawezekana tukawaita Arsenal hapa. Inawezekana. Ndio malengo yetu. Tunaleta timu kubwa. Hatuwezi kuleta timu ya yani haieleweki eleweki. Hivi vitimu vya hapa wa ukanda wetu wa Afrika tushacheza cheza navyo sana. Huu ni wakati sasa wa kuleta timu kubwa kutoka mbele, kwa sababu ni tamasha lina ukubwa zaidi, ni kilele cha miaka 90 ya Simba Sports. Lazima tuisherehekee kiukubwa zaidi. Kwa naamini binafsi wana Simba tujiandae kuhakikisha tunawapokea wachezaji wanaotambulishwa, kwa sababu sasa hivi kila siku kinadondosha chuma. Weka chuma, dondosha chuma. Leo vinadondosha chuma kingine leo saa 7 mchana. Muda mfupi kutoka sasa, muda mfupi kutoka sasa kuna chuma kinadondoka.
Bwana, mimi nataka nirudi hapa na nipate mapokeo kwenu nyinyi mashabiki wa mpira wa miguu, lakini pia vile vile mashabiki wa Simba Sports Club. Mnyama anarejea kwenye uwanja wake wa Uhuru msimu huu.
Tunarudi nyumbani. Na uwanja wa Uhuru tuna historia nayo kubwa sana, kwa sababu hata hiyo fainali ya mwaka 93 ambaye Manara akaenda kuinaji anasema Abiola Cup, ile ya CAF Cup. Abiola alikuwa ni mdhamini tu, lakini mashindano ya CAF ambayo tumecheza pale pale na Stella Abidjan kutoka Ivory Coast, tunapigwa chuma mbili pale. Tunarudi tena pale pale pale, anaenda kudhibitisha kwamba sisi ni Simba Sports na ubingwa wa Afrika tutaubebea pale msimu huu. Pale ndio kwenye kitovu chetu. Ule uwanja ulifungiwa baada ya marekebisho, lakini ndio uwanja sasa tulikuwa tunatumia. Wenzetu Chamazi sio uwanja wa Uhuru. Baada hapo ndo tukaanza kutangatanga mara Morogoro, mara tumeenda wapi? Lakini uwanja wetu ni uwanja wa Uhuru toka Mkapa unafanyiwa marekebisho. Na ndio sisi ndio tunaenda kuuzindua wenye uwanja wetu. Uwanja wa Uhuru tunaenda kuzindua sisi kwenye Simba Day. Tukitoka hapo tarehe 12 tusipelekwe kwingine. Pale pale tumkande mtani pale pale. Tushaweka jiwe la msingi tena. Kama tulivyochimba dawa Jangwani, tunaenda kuchimba dawa uwanja wa Uhuru. Ya, tumechimba dawa Jangwani, zamu ya kuchimba dawa uwanja wa Uhuru. Mwendo wa dawa tu msimu huu. Tunachimba dawa, lete timu yako tukukande. Na pale hamna nyumba nyeupe. Ukiona pale leo aingie msikitini. Pale kuna karibu na msikiti, labda wataingia msikitini. Watu wakwenda kubadilishia nguo kwenye nyumba za watu, pale leo waingie msikitini au waingie kwenye zile baa. Wataenda wapi pale? Pale nyumba zote za kawaida tu, watu za kulala nyumbani tu za kawaida, vibanda vya kawaida. Na wao washazoea kwenye jumba kubwa lenye fence. Hamna jumba kubwa lenye fence pale. Pale kwa Mkapa hakuna jumba kubwa lenye fence. Nyumba zilizo kubwa pale zote senti Kayumba. Sawa? Pale labda kama nilivyokuingia, waingie msikitini au waingie kwenye zile baa wakabadilishie pale, lakini nyumba nyeupe tena pale hakuna. Waingie sasa tuendelee kuchimba dawa. Yeah.
Bwana, shukrani sana ndugu.
Asante sana.